Unajua hata hiyo hamu sasa ya kufanya hiyo kitu iliisha.
Haki ya Mungu inaisha.
Ushaona saa zingine mnang'ang'ana.
Eh?
Two big big idiots. Mnang'ang'ana.
Unakauka kaukau.
What did they do?
Guy.
Constipation ile ya kawaida inakufanyanga unakaukia kwa choo.
Oh.
Sasa ikifika hapo
Unaweza tamani kutoa hata na kijiko.
nakwambia constipation inakupelekesha mpaka unajisikia kuingiza vidole utoe hiyo kitu.
Guys, don't let anybody mess with your anyash. Mm-mm. Hapo nimekataa. Wazungu naye wanapenda, hata hao wenyewe huwa wanapigwa vitu mkundu, lakini mimi, don't come for me with that nonsense. That will be the end of me and you. Nyash. Mm-mm. Unajua hawa wanaume huwa wanapigwa vitu mkundu.
Yeah,
Eh, wanapigwa hawa.
Mwanaume anakuja ameshiba, anajifanya.
imagine. Hata kuna wanaume wengine nasikia Nyako ati ukiwa nao juu amezoea kupigwa, ye anakupatia hizo dildo, we pia we umpige huko nyuma.
Ukitaka kujua mwanaume anapigwa mkundu yuakaa vipi,
Eh.
Hmm.
hebu mtaima akienda kwa choo usikie hiyo mshuto inatoka aje. Ukisikia hiyo mshuto inatoka
Oi.
Ay, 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 Nyako.
Nyako haki. We.
Jua hapo hapo umegonga nil. Yaani unalala na mwanamke mwenzako anapigwa huku anakupiga.
Ah, I can't.
Ah,
Eh, anatoa ile mshuto yenye haina break.
Ah ah.
eh, iko pay attention to vile huyo mtu anashuta akienda kwa choo. Mm. Wanaume siku hizi wameolewa huko nje na hamjui.
Eh, wameolewa na wako na mabibi huku.
These are things I have experienced. Ni vile sitaki tu sitakangi ku open up. Mm?
Mm. Haki Nyako amenichekesha leo. Ah, ah. Mkundu, Mkunduthe. Wachani na mkundu ikae tu ya kutoa mafi.
Haki.
Wakitola tola. Lazima kutola.
Ona Ayola, mafi na nyama.
Yeah.
Alafu kuna hao wanaume wanga na gesture ya kidemdem. Guys, pay attention.
Mhm.
Mtu ako na gesture, kuna ka gesture ingine. These men, they might not announce that wanakulwa mkundu, lakini kuna ka gesture ingine huwa wanajisahau.
Mm.
Wanajisahau, unashtuka ametupa hiyo gesture. My friend, check that person.
Huh?
Hebu check background ya huyo mtu.
Ati akikaa na ana criss cross mguu eti anaongea akifanya vidole hivi.
Hata wakiongea kuna ka gesture ingine iko. Mimi I have experienced what I'm talking. I will not just tell you who am I talking about. Ukipenda ujijazie, it is not my problem. You can be sleeping with mtu anapigwa mkundu na haujui. I swear.
We.
Lakini ukitaka kujua huyu mtu anapigwa mkundu, pay attention akienda kwa choo. Pay attention. Juu kuna mshuto ya kawaida na kuna mshuto abnormal. Abnormal ni hiyo huwa inajaza nyumba yote, unasikia ni kama kuna ka bomb blast mahali imelipuka boom. Jua huyo ni mwanamke mwenzako.
Ah, we. Eh, eh.
Nyako. Nyako na mwanamke anakula mkundu atajulikana aje?
Ati
Na mwanamke wale wanawake wanapeananga simu tu itajulikana aje?
kivipi? What do you mean itajulikanaje?
So unajua, yani how do you know huyu mwanamke amekulwa huko nje?
Jamani, si mkundu itaachilia, haitakuwa nini, haita nini, utaona inatoa maji maji, zingine wengine huwa wananuka.
Oi.
Mm.
Na utaona hiyo suruali yake kuna vile wana changing suruali all the time. Juu mkundu imeshajiachilia, iko na
Mm.
Eh.
vitu nyevunyevu all the time.
Wa, wa.
Siwezi peana mkundu. You guys, mkundu is very sensitive. Just leave it for hiyo mavi. Mimi kama mavi yangu ndio siwezi stand na naangushanga nikitoka mbio. How do you deal with such a hole?
Imagine.
Yawa, unaona tu mtu ako busy na mkundu inatoa yawa.
Unajua
Interpret, thank you. Ati mtu pilot alikuwa ananiambia mavi tutatoa.
Eh?
Tutatoa vipi mavi?
Nyako. Ah,
Atanunua Pampers.
Ati it doesn't matter, tutatoa tu mavi. Guy.
Guy.
Watu si ni wachafu hapa nje.
We. Nasikia hiyo mkundu ikipigwa sana pia Nyako, kuna vitu zinatokanga kama tumatumbo matumbo. Kuna mjamaa alikuwa amefungwa jela akaelezea hiyo
Oi.
Ayola, Ayola, mimi ninakuambia mkundu iko na pesa.
story YouTube. Hmm?
Mtu asiwahi kukudanganya. Bebi, upate ameingia huko chublu, amekuharibu.
Aki.
Wachana nayo, wachana nayo guys, wachana na hiyo upande. Just leave it for something else please.
Mkundu ni ya Mavi peke yake.
Eh.
Mm.
Tuachie Mavi.
Na vile wao wazungu wanapenda mkundu. Mzungu anakuconvince it is sweeter. Sweeter saa ngapi? Mkundu. Eh.
Watu wengine wanaambiwa watanunuliwa gorofa wakipeana. Wewe unaenda unapeana.
Mimi kuna zile tabia nimeona kwa hao wazungu mpaka mi ushindwa. Hao wazungu ni watu normal kweli. Mtu anakwambia, mtu unapata tatu na mtu hati anakuuliza uko na periods. Sasa unashindwa periods tena. Periods utafanyia? Ati hapana, sina periods.
Mm.
Haya basi nitarudi ile siku kuna periods. Unataka kufanya periods na wanakunywa mpaka periods hao wazungu.
Ah ah. No way.
Ai.
Ai Jesus.
Mpaka makojoo wanakunywa.
Ah,
Cheza na wazungu. Mnawasikiaga tu.
Ni kweli, ni kweli.
periods Nyako, periods.
True story.
Anakunyonya hizo damu.
Wanakunywa.
True story.
Jesus Christ.
Guy.
I have had that experience. That is why I'm talking about it. It is abnormal.
Hawa watu ni mashetani.
Huyo si ni mchawi.
It is very normal for them. And that is why vitu kama mkundu is very normal for a white man. Very normal. Hebu tu change topic kabla tufungiwe akaunti ya pili.
Tununueni ticket. Tununueni ticket guys. Nyako ametuanzisha ametuchekesha. Aki Nyako. Ah ah, apelekwe Churchill.
Guys, double tap, double tap.
Aende Churchill show.